Term. Tulikutana, tukakula chakula, and Baba told us, do not say two term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme two term. What happened? Nataka nchi mzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers, people who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa wanajifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua Baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kwenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko, wakapiga bei, wakaambiwa by 27th day of March Sifuna awe amefukuzwa, mbadilishe viongozi wa chama, muje tuingie, uingie kwangu nyumbani. Sasa by grace of God, Sifuna is still here and our Secretary General. Lakini wale wengine leo watapewa bonus. Leo watapewa bonus because of what they have done. The spies who have been around Baba. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time I will reveal their names. Na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa Baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa, we toka hapo, iko kazi tunataka ufanye kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa. Na.